Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema za uhai. Leo ninataka kuwazungumzia kuhusiana na talasimu ama farka ama nuksi ama uadui ambao kuwa unaandikwa kutumia athari yako. Na izingatiwe kuwa athari, kuna athari nyingi, kuna athari za nywele, kuna athari za nguo, kuna athari za picha kama mnavyoona. Sasa hivi vyote vinakuwa kuna watu ambao kuwa wanaweza kufanya ubaya na kufanya ubaya. Vitu hivi ninavyokuonyesha hapa vimefukuliwa katika makaburi mbalimbali, vingine vikiwemo na talasimu ambazo kuwa zinaonyesha kupiga mtu maradhi ama swadaa, maumivu ama kuzuia ndoa, mtu asipate kuoa na masuala mengine mingi mingi. Kwa hiyo picha zinakuwa na umuhimu, lakini picha pia vile vile zinatumika kwa hasara, na hasara yake ndo kama hii: mtu anapopata athari yako na akafanya ubaya, basi mara nyingi ubaya ule unakuwa unakwenda na haurudi. Cha msingi tuzingatie ni nani ambaye unampa picha, ama muda mwingine kutupa, yani kutuma picha katika mitandao ikiwemo kama Facebook ama Twitter ama sehemu nyingine yote ambapo mwenyewe unaona madhara yake mengine ndo kama haya, kwa sababu kuna maadui wengi ambao kuwa wametuzunguka. Cha msingi ni kuwa makini kwa picha ambayo kuwa unampa mtu, uzingatie ni mtu gani ambaye kuwa unampatia picha yako, kwa sababu wengi wanakuwa wanafanya ubaya, na muda mwingine ubaya ambao kuwa unafanywa kwa kutumia picha unakuwa haurudi, kwa sababu unakuwa una nguvu na athari. Na itambulike kuwa picha hii inapozikwa katika kaburi na vikatiwa na talasimu na vikatiwa na baadhi ya vitu vingine, baadaye hugeuka ikawa jini ambayo kuwa inaweza kutesa. Ila kwa maelezo zaidi mtafute mwenyewe ambaye kuwa unamuita Al-Husni, atakupa maelekezo zaidi kwa namba zake za simu hizo hapo. Wa assalamu alaikum, insha Allah.